Nawakaribisha tena katika kipindi kingine. Kama mnakumbuka kipindi kilichopita nilielezea aina ya masoko. Leo naenda kuwaelezea aina ya masoko kulingana na matokeo ambayo sisi tunapata. Matokeo sisi ambayo tunapata. Maanake kwenye kubeti kuna matokeo ya aina tatu. Kuna kulosti, kuna kuwini na kuna void. Soko yani hela yako kuwa refunded. Yani hayo matokeo ndo ya aina tatu ambayo huwa tunayapata kwenye kubeti. Kuna kushinda, kuna kupoteza na void, hela kurudishwa katika akaunti zetu za betting. Sasa ukiangalia kwenye yale masoko ambayo nilikwambia yamegawanyika katika makundi mawili, kwamba masoko yaliyokamilika na masoko ambayo hayajakamilika, au masoko yaliyopo na masoko ambayo hayapo, sisi tunaombea yatokee. Haya, mle mle kwenye zile aina mbili za masoko, kuna aina mbili imegawanyika za masoko kulingana na matokeo. Mle mle kwenye masoko yaliyopo kuna aina mbili, na kuna masoko ambayo hayapo tunaombea yatokee kuna aina mbili, ambazo hizo aina mbili zinafanana sehemu pote kulingana na matokeo ambayo sisi tunayapata. Kuna masoko sisi tunaita kuna full line na kuna half line. Sasa nikisema full line, sema haya ni matokeo mstari mzima maana yake. Nikisema full line, haya ni matokeo ambayo yanakuwa na pande tatu. Umeona? Upande wa kwanza unakuwa ni closed. Umeona? Upande wa pili kuwin. Upande wa tatu refund, void au soko kubadilika odi kuwa moja kwenye multiple bet slip. Odi kuhesabika kama moja baada ya kushindwa kutimia au lile soko kuwa katikati ya mlengwa aliyeweka beti na kampuni ya beti, yani makubaliano kuwa katikati, hajaegemea upande wote, ndio tunaita ile void, kama nilivyoelezea kwenye kipindi cha kwanza kabisa. Haya, ukija hapo kwenye masoko ya full line, masoko ambayo ukiweka lazima upoteze, kuna probability za aina tatu: upoteze, ushinde au hela yako irudi. Naenda kukuonyesha hayo masoko. Hayo masoko kama haya hapa Asian. Haya ni masoko ya full line, Asian over and under. Maana yake haya yana matokeo ya aina tatu. Haya yote haya. Haya yana matokeo ya aina tatu. Haya, kushinda, kushindwa au hela yako kuwa refunded kwenye akaunti yako. Haya ndo masoko ambayo tunaita sisi full line. Ngoja nikuonyeshe jingine, soko jingine. Soko jingine ni haya hapa. Umeona? Haya yote haya ni masoko ya full line. Hizi ni Asian handicap. Umeona? Haya ni full line yote, mstari mzima. Umeona? Ukija hapa masoko ya full line, kuna masoko yanaitwa draw no bet, yale home no bet. Kwa mfano kama hili draw no bet, Hili ni soko lina matokeo matatu. Hili ni full line. Kuna draw no bet, home no bet, away no bet. Haya ni masoko yote tunaita full line. Unaona? Full line. Sasa kuna aina ya pili ya masoko tunaita half line. Masoko yaliyolalia kwenye nusu mstari. Maana yake haya masoko yana matokeo ya aina mbili. Kuna matokeo ya kupoteza, matokeo ya kushinda basi. Yaani yanakuwa katika pande mbili, win or lose. Sasa miongoni mwa hayo masoko ndio kuonesha ni yale yote ambayo yamekaa kwenye pande mbili, masoko yote yaliyobaki. Haya yote, haya naweza kusema yote haya ni half line, haya yote yaliyobaki. Yaani kama kuna soko ambalo unapata au kupoteza, yale yote ni half line. Haya yote. Yaani uwezekano wake wa pili, yote haya yote handicap zote hizi ni half line, zote hizi zote mpaka chini. Umeona? Na kuna hizi hapa, hizi ni half line hizi. Umeona? Zote hizi. Hayo ndio masoko ambayo sisi tunaita masoko yaliyoko nusu mstari, tunaita masoko nusu mstari, kupoteza au kupata. Asanteni kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Nawakaribisha sana katika kipindi kingine.